E bana, ngoja nikutaarifishe kwamba kila kenye advantage pia kina disadvantage. Baada ya Harmonize kutangaza kwamba yupo single, sasa mwanadada kutoka huko nchini Rwanda, huyu ni mwanadada anayemuita kwamba Yolo Queen. Bwana, mwanadada huyu ambaye Harmonize alikuwa katika mishemishe zake huko nchini Marekani, ametangaza kwamba huyu ndio bibi wake mpya ambaye kwa sasa hivi ameteka hisia zake, na yawezekana basi akaenda kujenga nyumba karibu na huko karibu na kwao, yani Rwanda. Hii haya ni maneno kutoka kwenye peji ya Harmonize. Harmonize amewaambia kwamba umma kwamba ni mwanamke aliyeteka hisia zake na ni mwanamke mwenye itikadi kubwa sana katika maisha yake. Labda tuseme kwamba Single Again ya kwake Harmonize imekuja na mafanikio pia katika masuala zima la mahusiano yake yeye kati yake yeye na Kajala. E bana, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni yeye Harmonize mwenyewe kutangaza katika Insta story yake na kuambia kwamba kama kuna kitu kitakachomtenganisha yeye na Makalio basi ni kifo. Kifo ndo kitu ambacho kinaweza kikamtenganisha yeye katika ulimwengu huu na wanawake wenye aina ya staili hiyo. E bana, mwanamke huyu kama unavyomuona katika screen yako ni mwanamke mwenye mvuto mkali sana. Yawezekana labda basi kwa muda huu mwanamke huyu basi akawa anajivunia kumkamata Harmonize kwa kipindi hichi ambacho Harmonize ana trend na nyimbo yake ya Single Again. Single Again ya kwake Harmonize imezidi kuchanja mbuga katika viwanja mbalimbali, tena haswa China. Tumeona kati ya video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ni video ya kwake Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alikuwepo huko China. China huko ameonekana kabisa katika klabu moja kubwa sana za starehe, nyimbo ilikuwa inapigwa. Yani just imagine nyimbo inapigwa na Wachina. Yani Mchina amekaa chini anasikiliza nyimbo ya kwake Harmonize kutoka Tanzania huko Mtwara Chito Holi. Yani ni tunaweza tukasema kwamba ni mafanikio makubwa sana katika swala zima la sanaa ya kibongo na sanaa nzima. Yani hata Diamond Platnumz kwa upande wake nyimbo yake ishasikilizwa sana katika mataifa mbalimbali. Tukija tena Rayvanny nyimbo yake ishasikilizwa katika mataifa mbalimbali, lakini pia ila kwake Harmonize basi limetikisa na kunyazua na kuinua masikio ya watu wengi katika nchi mbalimbali. Bana, mimi sitakuwa na la ziada. Bye bye for now. Hii ni Harmonize News.